Moja ni kwa sababu ya matanga.
Bikhale tsa alala shichira malika.
Kwa hivyo mmekuwa na ngoja matanga ishe, tuendelee na vita zetu.
Babere balinditsa malika kawi khutsitsa niliye lyeru lya kawaida.
Kwa hivyo Mungu ni mwema kwa ajili ya salamu hizo.
Lakini Nyasaye ni mulayi shichira mirembe echo.
Moyo wako uende upone, moyo wako uende upone.
Mwoyo kwo kutsi kuone. Mwoyo kwo kutsi kuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka huku kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Ubwali Bwana asifiwe.
Sijaiona madhabahu inapiga kelele kama hii, lakini neema ya Bwana inatosha.
Shili khulolakhu bwali bukhupa liyo kumenya ta. Yenda mitsekha tsia Nyasaye tsitokha.
Nataka unipe nafasi sasa, hata ukininyima mwili wako, nasema na roho yako, na roho yako leo itanisikia, maana aliyetutuma hapa ana sababu ya kwamba roho yako ipate kupona.
Ena umbe nafasi yoyo. Ata nunyima mbiri kwo. Nabola ni mwoyo kwo. Na mwoyo kwo kulambulira. Shichira akhurumia nabene sababu. Shichira mwoyo kwo kuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye ametutuma hapa hapa, na sababu kuna mtu hapa mmoja ataenda kupona, na mwingine mmoja ataenda kufunguliwa, na mwingine mmoja ataenda kuinuliwa.
Akhurumia ano tsa. Anende sababu ingali. Kuno mundu ano mulala atsitsa khuona. Nakhunende mulala atsitsa khwikulwa. Na mulala alatsia khwinuliwa.
Pende usipende, ni wakati wa kufunguliwa.
Oyanze uyanze ni lazima ubololwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka tuende kwa maandiko.
Wenya khusome maandiko.
Niliwaambia tuko hapa mpaka jioni.
Khuhano mpaka jioni.
Karani akaniambia kutanyesha.
Karani nabola imbolela khupa.
Singemwambia kutanyesha.
Khubere khubora imbolela ikhuba ta.
Mimi nilijua kutanyesha mpaka tuondoke hapa.
Khubere khumanyi khuba tawe. Mpaka lukhurula ano.
Na wakati tutaenda, tukifika pale juu, mvua itaanza kunyesha.
Ne lukhutsia. Lukhutsia tsa buluka. Imbola iranga khupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hizi gari zetu lazima zipite kwa njia, ziende huko, zigwame hapa.
Shichira mituka ichi lazima chibire khunjira. Chitsi buluka eyo. Chikhahanda ano tawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka kuongea kuhusu madhabahu.
Nenya khulakaya khuhusu bwali.
Watu wengi katika mahubiri, hata mimi nikiwa mchungaji, huwa tunaongeanga kuhusu uzima wa milele, ya kwamba Lilian amekufa na amelala tu amepumzika, Yesu atakuja kumchukua tena.
Bandu banyishi mubwirwatsi bwa. Ata khuli bilwatsi. Khulakaya khuhusu limenya lya milele. Kama Lilian khutsi. Ne ukoni onje. Yesu alitsa khumubukula khandi.
Hilo jambo ni sawa, hilo jambo mimi sijakataa, lakini wacha nikwambie, maandalizi ya kwenda mbinguni, hiyo ndio safari iliyo ngumu sana.
Ikhuberesa sawa. Khubere khwambakhane ta. Nenya khubolere. Liyana limwe khutsia mwikulu. Eni safari lindinyu.
Maandalizi ya kupanda.